Karibu, naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Leo tuna topic nzuri ambayo tumeileta kwa ajili yako. Topic inasema hivi kwamba haya ndo mambo matano wapenzi huogopa kuzungumzia japo ndo hufanya mapenzi yenu yanoge. Sasa kuna mambo kwenye mahusiano yenu yawezekana kila wakati unakuwa unashindwa kuyapa kipaumbele, lakini yangewezekana hayo hayo ndo chanzo cha kuboresha mahusiano yenu. Sasa ningependa haya mambo matano anza kuyapa kipaumbele kwenye maisha yenu ya mahusiano, ili msilete utofauti, muweze kusikilizana, muweze kujua ni nini kinaendelea ndani ya mahusiano ambacho ni cha siri, ili mwisho wa mwisho muweze kujua mfanye nini, mboreshe wapi na muishi maisha yapi ndani ya mahusiano ambayo hayatakuwa ni kero kwa pande zote. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nawashauri mkifanya, kwani kitanogesha mapenzi yenu, ni kuweka wazi hali za familia zenu mlikotoka, kwa sababu hichi kitu huwa ni very difficult kwa wanandoa kukiweka wazi. Hutaki labda mpenzi wako ajue ndugu zako wako vipi, familia yenu iko vipi, mlikotoka ina viwango gani vya kifedha, hali zao za kiuchumi ziko vipi. Inawezekana unaficha baadhi ya mambo, lakini unafanya kimya kimya, unataka kutoa msaada, unawasaidia kimya kimya, unakuta unatoa fedha ndani ya mahusiano yenu, unasaidia kimya kimya kwa sababu labda inawezekana kuna uhitaji kule. Sasa unafanya kimya kimya, ina maana unatesa mahusiano, kwa sababu ndani ya mahusiano hajui kinachoendelea. Sasa hii ni hatari, kwa sababu utakuwa unafanya siku akigundua kwamba unaenda kinyume na yale makubaliano ndani ya mahusiano yenu, ataanza kusema oh, unamsaliti, oh, hujali mapenzi, oh, hujali thamani yake. Sasa ningeomba weka wazi haya mambo, usiweke mpaka, usifiche. Hii itatengeneza namna sahihi ya kuweza kuendesha maisha yako, lakini pia muda mwingine itakutengeneza uhuru kwamba inawezekana umetoka kwenye familia ya kimaskini, bado una uhitaji, unahitajika, unahudumia sana. Sasa ujikute sasa mpenzi wako anahitaji mambo makubwa na ambayo yatakuchosha zaidi, ambayo huwezi ukayatimiza kwa sababu majukumu ni mengi, lakini hayo yote yamesababishwa kwamba umemficha baadhi ya taarifa ambazo zingeweza kuweka huru. Lakini cha pili ni woga wa ndani unaokusumbua. Inawezekana ni mko ndani ya mahusiano, lakini una woga binafsi ambao muda mwingine unaogopa nikimwambia hivi si ni kama aibu fulani. Lakini ningeomba nikwambie kwamba unapokuwa na woga au na kitu kinakupeni ndani ya moyo wako, bora ukiweke wazi kwa mpenzi wako, kwa sababu mpenzi wako ndo mtu pekee ambaye una uwezo wa kushare ile intimate feeling, ile feeling au zile hisia za ndani. Inawezekana kwa mfano una woga juu ya muonekano wako na tabia zako. Sasa badala ya kufanya vitu kimya kimya, mweke wazi. Lakini pia inawezekana woga wako ni woga wa juu ya wa kuwa ni mtu ambaye hana thamani au ambaye hapendwi, yani being unworthy or unloved. Inawezekana woga wako ni kuhisi kwamba inawezekana wewe sio wa thamani. Kuna namna fulani umejijengea mawazo ya kuonekana kwamba wewe hauna ile thamani inayotakiwa ndani ya mahusiano au haupendwi. Kwa hiyo unakuwa na probability au na wasiwasi ndani ya moyo wako kwamba inawezekana mpenzi wako hakupendi. Sasa badala ya kuishi maisha yako hisia, bora weka wazi, mshirikishe mpenzi wako na upate uhakika zaidi. Lakini pia woga mwingine inawezekana ni kule kwamba ni not being able to provide for yourself. Inawezekana huwezi ukajihudumia, una woga wa kutoweza kujihudumia, kutoweza kujitimizia zile haja zako za msingi. Sasa badala ya kuendelea kuumia ndani kwa ndani, it's better umwambie mpenzi wako, bana, mimi kwa hichi siwezi kufanya 1 2 3, ili akupe support ile ya mawazo, support ile ya kifedha au support ya kitu chochote ambacho kitaweza kukusaidia baada ya kufanya kimya kimya na ukateseka ndani kwa ndani. Lakini pia inawezekana una woga kwenye seeking stimulation. Inawezekana unatafuta namna ya kuweza kusisimuliwa vizuri. Upo kwenye mahusiano lakini hauridhiki ndani ya mahusiano, huridhiki na tendo la ndoa. Sasa badala ya kuendelea kila wakati unateseka, unaungua, unaangamia, unakuta haujali, yani haupati ile haja unayohitaji. Sasa wewe ni mtu mwoga sana, uweke wazi. Bora uweke wazi ili ujue uanzie wapi na mapenzi yenu yasiwe na aibu wala na yasikose ile misingi ya mapenzi bora. Lakini cha ngine unashangaa ni ile being incompetent. Inawezekana unajiona kwamba wewe sio mkamilifu, hauna ujasiri ule unaohitajika. Sasa umekuwa ni mwoga wa kuweka wazi mambo yako. Sasa si better mwambie mpenzi wako, kwa sababu ukimficha hakuna chochote unachokitengeneza, Bali utakuwa unaharibu na unavunja mambo ya msingi kwenye mahusiano. Sasa it's better usiwe ni mtu ambaye ni mwoga, unaficha ficha baadhi ya taarifa ambazo ungeziweka wazi basi ingekusaidia ili mpenzi wako aweze kukupenda zaidi na kuthamini zaidi. Lakini cha tatu ni ndoto za siri na malengo ya mbeleni. Inawezekana kuna kitu hichi unaogopa kumwambia mpenzi wako. Inawezekana una malengo ndani ya mahusiano, una ndoto zako za unazozihitaji utimize. Sasa baada ya kuingia kwenye mahusiano unaogopa kuziweka wazi, umezizika, huzifikirii tena. Hichi kitu kimekuwa kikiwaathiri wanawake wengi sana. Unakuta alikuwa na ndoto kwenye maisha, sasa baada ya kuolewa sehemu haweki wazi ndoto zake, kwa hiyo zinafukiwa na anaanza kuishi maisha ya mume wake, anavyopangiwa, anavyopelekeshwa, anavyofanyaje. Au mwanaume alikuwa na ndoto, baada ya kuona mwanamke fulani unakuta zile ndoto zake anazizika. Sasa it's better uziweke wazi, usiwe ni mtu ambaye anaumia kila siku ya Mungu ndani ya mahusiano. Baada ya kuweka mambo wazi, ili usije ukazidi kuteseka ndani ya mahusiano. Lakini kitu cha nne ambacho wapenzi wengi wamekuwa wakikificha na wanakifanya kwa siri, lakini wangekiweka wazi kingesaidia pande zote mbili wasio na changamoto wala ugomvi usio na maana, ni shida au matatizo ya kifedha. Inawezekana una financial problems. Unakuta wewe ni mwanaume kwamba huna pesa inayojitosheleza, lakini unashindwa kuweka wazi hayo mambo yako, unashindwa kumshirikisha mke wako ndani ya budget ya familia, ndani ya budget na fedha na jinsi inavyoingia na jinsi inavyotoa, au muda mwingine madeni yanayoendelea, kitu ambacho kimetengeneza mazingira kwamba mwanamke anakuwa anahitaji support ya fedha fulani, wewe huwezi ukaitimiza, lakini hujaweka wazi una tatizo gani. Kwa hiyo anahisi unamnyima, anahisi unamtesa, anahisi unamdhulumu haki yake ya msingi. Sasa usipoweka wazi mambo ya kifedha yanayoendelea au matatizo ya kifedha yanayoendelea ndani ya mahusiano, utachukiwa na watoto, utachukiwa na mume, utachukiwa na mke muda mwingine kwa sababu tu ya kuwa msiri. It's better weka wazi ili ujue kwamba nimeshindwa kutimiza kitu fulani kwa sababu kuna changamoto 1 2 3, au nimeshindwa kutimiza kitu fulani kwa sababu kuna vipaumbele 1 2 3. Ukiwa ni mwazi wa sampuli hii, nakupa uhakika mahusiano yenu hayatokuwa na changamoto kabisa hata siku moja. Lakini ishara ya tano au kitu cha tano ambacho wapenzi wengi wamekuwa wakificha, lakini kinaleta changamoto na kimeleta matatizo ya ndoa nyingi kuharibika, ni mapendeleo yako kwenye tendo la ndoa. Sasa tendo la ndoa ndo kitu kinachoumba mahusiano yenu ya kimapenzi. Sasa usipoweza kuweka wazi kwamba bana, mimi nipo kwenye mahusiano haya, lakini mimi mahusiano yangu ningependa kwenye ishu ya tendo la ndoa tungefanya 1 2 3, tungeweza kuboresha 1 2 3, tungeweza kwenda kwa staili 1 2 3, tungeweza kufanya 1 2 3. Usipoweza kuweka wazi, utajikuta unaumia, unaumizwa, unateseka na unahangaika kila siku, hauridhiki ndani ya mahusiano na unabaki njia panda. Muda mwingine unapanga kuchepuka nje, lakini kitu ambacho kilikuwa ni wazi ungeweza kuweka wazi, useme 1 2 3, tungeboresha hivi, tungefanya hivi, basi maisha yetu ya mahusiano yangekuwa hivi. Sasa unapoweka wazi ni kitu gani kinaendelea au kitatokea, kwanza kabisa utamfanya yule mpenzi wako awe muwazi na jihisi huru kwako. Lakini cha pili kitaongeza ule mshikamano baina yenu. Lakini cha tatu kitafanya zile hamu zenu ndani ya mahusiano ziweze kutimilika na msiwe na watu ambao sio wa kuridhika ndani ya mahusiano. Ningeomba zingatia haya mambo matano. Wewe unayaweka wazi kwa mpenzi wako. Usihisi aibu kushare kwa mpenzi wako. Usiwe ni mtu wa kujing'atang'ata ulimi, kwa sababu haya mambo ukiyaweka wazi ukamshirikisha mpenzi wako, nakupa uhakika hautodhalilika, bali utatengeneza misingi imara ya mahusiano yako na ndoa yako itadumu na itakuwa na afya njema. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu nahisi MB zako hazitopotea hata siku moja, na maisha yako ya mahusiano yatakuwa ya kung'ara, na maisha yenu yatang'ara, familia yenu itang'ara, mapenzi yenu yatang'ara, na mtakuwa wakuu kila mahali, na watoto wenu watabarikiwa na watakuwa wakuu kila mahali. Asante sana and see you on the next lesson.